Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali za vita vinavyoendelea Ukraine na Urusi, ni kwamba shambulizi la Ukraine dhidi ya meli muhimu ya Urusi litaitikisa Moscow. Mtaalamu amesema Urusi inasema meli yake ya makombora katika bahari ya Black Sea, Moskva, imeharibiwa vibaya na moto uliosababishwa na risasi za kulipuka. Maafisa wa Ukraine hata hivyo wanasema meli hiyo ilipigwa na makombora yake mawili, lakini hii bado haijathibitishwa. Mykola Bielieskov ni mtafiti katika taasisi ya kitaalamu ya Ukraine ya mafunzo ya kimkakati mjini Kiev, ambayo inashauri serikali ya Ukraine kuhusu masuala ya kijeshi. Anasema tukio hilo ni chombo chenye nguvu sana cha kisaikolojia husika ari. Hata hivyo, anabainisha kuwa Moskva ni meli ya zamani na imekuwa meli mpya zaidi Urusi ambazo zimekuwa zikipiga Ukraini na makombora ya kruzi ya Kalibr, lakini bado ni kinara kwa meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi, na hakika ni uharibifu mkubwa sio tu katika uwezo wa nyenzo lakini pia kwa ari. Na kwa upande mwingine ni kuongeza nguvu sana kwa ari ya Kiukraini. Hiki ni kikwazo kikubwa kwa juhudi za vita ya Urusi kwa sababu za kijeshi na kimaadili. Moskva ni meli ya zamani ya enzi za Sovieti, lakini imekuwa kinara wa meli za Bahari Nyeusi za Urusi tangu mwaka 2000. Meli hiyo ya kivita ya tani 12,500 imekuwa sehemu ya meli za Urusi zinazopiga doria nje ya bahari na kutishia bandari ya Odessa ya Ukraini. Waukraini wanaijua kama meli iliyoamuru watetezi wao wa kisiwa cha Snake kujisalimisha na walioambiwa kwenda kuzimu. Kwa hivyo chochote kinachosababisha moto huo mkubwa, na Ukraini inasema kuwa ni makombora mawili yaliyorushwa na vikosi vyake. Kwa maneno ya kiutendaji zaidi, tukio hili huenda likasababisha meli za kivita za Urusi kulazimika kusogea nje ya nchi kwa usalama wao wenyewe. Hii inafuatia mlipuko wa awali kwenye meli ya Urusi ambayo inaaminika kuwa matokeo ya shambulio la siri la Ukraini. Shambulizi dhidi ya meli hiyo ni jambo muhimu kwa motisha wa Ukraini. Profesa Michael Peterson, mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya bahari ya Urusi katika chuo cha vita cha wanamaji cha Marekani, amekuwa akizungumza na kipindi cha Radio 4 Today kuhusu habari kwamba meli ya Urusi ya Moskva imeharibiwa vibaya. Anasema bado ni mapema sana kujua ni nini hasa kimefanyika, lakini inazidi kuonekana kana kwamba Waukraini wameweza kupata ushindi muhimu baharini. Nadhani ni moja ambayo ina thamani ya ishara ya kijeshi pia, anaeleza. Hii ndivyo meli kinara wa Bahari Nyeusi ya Urusi, lakini ni ishara ya nguvu ya jeshi la wanamaji la Urusi katika Bahari Nyeusi. Anasema kwamba Wanaukraini walipoteza sehemu kubwa ya jeshi lao la maji kwa Warusi katika uvamizi wa awali wa utoaji wa Crimea mnamo 2014. Kwa hivyo hii ni muhimu kiishara kwa sababu baada ya yote hayo bado wanaweza kushambulia nguvu za kijeshi za Urusi na kwa njia ambazo zitaipa pigo sana Moscow. Anaongeza kama inaweza kuwa na thamani muhimu ya kijeshi pia, kwani jeshi la wanamaji la Urusi inaweza kuhisi kuwajibika kufanya kazi nje ya ufuo zaidi sasa kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hilo linaweza kuathiri uwezo wake wa kutoa usaidizi wa moto wa moja kwa moja kwa askari walioko fukweni na huenda likazuiwa uwezo wao wa kutoa ulinzi wa anga katika maeneo ya pwani. Nadhani itafanyika jeshi la wanamaji la Urusi kufikiria mara mbili. Pande zote zinasema nini? Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema kwamba mlipuko uliotokea ndani ya Moskva, meli kuu ya msafara wa Black Sea ya nchi hiyo, iliharibu vibaya meli hiyo na kwamba wafanyakazi wote wameondolewa. Urusi haikusema sababu ya moto huo, lakini awali Ukraine ilisema ilifanya shambulio la makombora dhidi ya meli hiyo. Mapema katika vita hivyo, watu wa Ukraine walikuwa kwenye kisiwa cha Snake katika Bahari Nyeusi walikaidi amri ya kujisalimisha kutoka kwa meli hiyo, wakiambia Moskva kwenda kuzimu. Hiyo ni habari kuhusu meli ya Urusi iliyolipuliwa na jeshi la Ukraini katika Bahari Nyeusi. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.